أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير ولد عدنان، سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين، رضي الله تعالى عن صحابته البررة المتقين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين والحقنا بالصالحين. افتح علينا بالحق فأنت خير الفاتحين. اجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين، سلما لأوليائك وعدوا لأعدائك. نحب بحبك من أحبك ونعادي بعداوتك من خالفك. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم إنا نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تنصر إخواننا المستضعفين في غزة العزة، وأن تنصر إخواننا المجاهدين المقاومين في غزة العزة. اللهم أرنا في أعدائنا الصهاينة يوما أسودا كيوم عاد وثمود. اللهم أرنا في أعدائنا الصهاينة عجائب قدرتك. اللهم اجعل الدائرة عليهم. اللهم أرسل العذاب إليهم. اللهم أخرجهم عن دائرة الحلم واللطف. اللهم زلزل بهم الأرض. اللهم زلزل بهم الأرض. اللهم أدخل في قلوبهم الرعب والخوف برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. Ndugu zangu wapendwa, tukiendelea na darsa yetu ya aqida, tumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala awahifadhi, awanusuru, awape ushindi mkubwa kabisa ndugu zetu wa Gaza, awape nguvu ndugu zetu mujahidin wa Gaza, na awaangamize maadui zetu Mazayuni. Tunamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala aidan atakabalie ibada zetu za somo na qiyam, innahu waliyu dhalik wal qadiru alayh. Asema almuallif hafidhahu Allah ta'ala wa nafa'ana Allah bihi wa bi'ulumihi. Wathani min aqsami sunnati ahadithu al-ahad. Baada ya darsa ya jana ambayo kwamba tulichunda kidogo masala ambayo kwamba yahusiana na kismu hiki cha hadithi ambacho kwamba ni kigawanyo cha hadithi ambacho kwamba ni ahad. Muallif yasema uthani min aqsami sunna ahadithu al-ahad, kigawanyo cha pili katika vigawanyo vya sunna ni ahadithu al-ahad, wa hiya allati lam tablugh hadd at-tawatur wal-qat', ni hadithi ambazo kwamba hazikufikia katika mpaka wa tawatur na mpaka kukata, yani hazijafikia kwamba ni hadithi zilizokubalika na watu wote. Bal tufidu dhanna, hadithi kama hizo zafidisha dhanni. Dhanni tulieleza ni ya kiusuli. Wa hadhihi la tujibu ilman, hizi hazipasishi ilmu. Wa in ihtafat bil qara'in, hata kama zikizungukwa na qara'in. Asema wal khabaru al muhtafu bil qara'in qad yakunu kadhiban ahyana, na mara nyingine habari ambayo kwamba iko na karina zinazojulisha ukweli wake. Ima karina hizo mathalan izekao ni taaddudu arriwayat au taaddudu ruwat, zikawa mathalan riwaya hii imekuja hivi ikaja nyingine tena yajulisha hivyo, ikaja nyingine, zikawa mathalan riwaya moja ikatiliwa nguvu mathalan na riwaya tano au sita, Hizi zote ni qarain ambazo kwamba tadullu ala sidqi hadha alkhabar. Lakini fi nihayat almataf unakuta mathalan asli ya fikra hiyo riwaya batila, tukhalifu alquran alkarim, asli ya fikra inakhalifu Quran. Sasa hata hizi qarain zikija haziwezi kuisaidia chochote. Saha wallahi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Tulisoma jana maneno haya ya Imamu al-Ghazali katika hasha nambari 8, sitaki kuyarudia. Asema wa min al-ahadi ma wasala li unasin duna akharina kama huwa ma'lum, na ziko ahadith ahad ambazo kwamba zimewafikia watu fulani, wengine hazikuwafikia. Asema wajibu fahsu hadha alqismi min as-sunna, yani wajib kupembua kigawanyo hiki katika sunna ila ahad, yani hadith ahad, lazima tufanye fahsu, lazima tufanye uchunguzi. Wanadharu fihi, na kuangalia ndani yake, sawaun ma kana minhu fi sahihaini au fi ghairihima, yani ni sawa sawa katika upembuzi huu zile hadithi zilizoko katika Sahihi al-Bukhari ama zile hadithi ambazo kwamba haziko katika Sahihi al-Bukhari. Na jana tulisoma maneno haya ya al-Imam al-Hakim katika mwanzo wa al-Mustadrak yanayojulisha kwamba sio hadithi zote ambazo kwamba zilizoko katika Bukhari ni sahiha. Na ziada ya maneno ni kwamba yani mtu anapokuja mathalan hata katika muasirun, mathalan Sahih al-Bukhari ni kitabu ambacho kama tukiheshimu na Bukhari mwenyewe tumheshimu, na ni mtu ambaye kwamba tumuqaddir na tuiheshimu kazi yake ambayo kwamba aloifanya, lakini haimaanishi kwamba hadithi zote zilizoko katika Bukhari basi ni sahihi. La, ziko zingine ambazo kwamba ni batila. Aba an yasiha illa kitabullah, kama alivyosema al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala kwamba hakuna kitabu ambacho kwamba yaliyomo ndani yake yote ni sahihi isipokuwa kitabu cha Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hivyo mtu anapokuja akakosoa mathalan hadithi 2, 3, 10, 20, 30 katika Bukhari, haimaanishi kwamba hamkubali Bukhari, haimaanishi kwamba yuwamdharau Bukhari, wala haimaanishi kwamba huyu yuwapinga sunna, au haimaanishi kwamba huyu ni adui wa sunna kama baadhi ya wapumbavu wanavyoeneza, fulani huyu hadha adui sunna, huyu ni adui wa sunna, huyu bwana atilia shaka katika uhoja wa sunna, huyu atilia shaka turathul Islam. Haimaanishi hivyo. Ni kama mathalan vitabu vingine Sunan Tirmidhi, Musnad Ahmad bin Hanbal wa kadha, anapokuja mathalan mwanachuoni katika qudama au katika muasirun, mathalan kina Ahmad Shakir na mfano wao, akafanya takhriji ya riwaya za mathalan Sunan Tirmidhi, akaeleza riwaya hii ni sahihi, riwaya hii ni dhaifu, riwaya hii kadha, haimaanishi kwamba huyu Ahmad Shakir au mfano wake ambaye kwamba yofanya takhriji katika Sunan Tirmidhi hii kwamba ni adui wa sunna, au haimaanishi kwamba yuamdharau Tirmidhi, au haimaanishi kadha. Hapana, hiyo yote ni kutumikia vitabu vyetu vya turathi yani. Lakini ala fikra hawa ilmaniyuna mulhiduna hawa ambao kwamba mara nyingi wao watoa shubha zao mara nyingi wazitoa katika riwaya ambayo umeona hadithini yapingana Qur'ani, umeona hadithini kadha. Sasa wanapokuja ulamai wakabainisha, wale mabwana wanapokuja wakatoa zile shubha, tayari abnauna, vijana wetu, shababu wetu, tuambia la, haya yote ulamai wetu washabainisha, hakuna jipya. Idhan si sawa kwamba hadithi zote zilizoko katika Bukhari ni sahihi. Mara nyingine yawezekana hadithi ni sahihu lisnad, lakini matni yake ni batil, hadithi hiyo hatuwezi kuikubali. Khasatan ni kama yale ambayo kwamba tulioeleza jana ya kwamba wako sahaba ambao kwamba walipokea Israiliyat, wako sahaba ambao kwamba walikuwa wanachungulia vitabu vile vya kale, Kama hawa kina Ka'b al-Ahbar, kina Abdullah bin Salam, kina yani ala fikra subhanallah, yani Ka'b al-Ahbar taban si katika masahaba, Ka'b al-Ahbar si katika masahaba, lakini masahaba walichukua kwake, sah. Wako masahaba lakini pia ambao kwamba walikuwa na hawa wengine katika hawa nilitaka kusudia tu yani ruwatul israiliyat, wako mabwana ambao kwamba ndio mabingwa hao ambao kwamba walioingiza hizi israiliyat, ambao kwamba ni hawa kina Ka'b al-Ahbar, kina Abdullah bin Salam, kina Wahab bin Munabbih, kina Naufil Bakal, hao ndio mabingwa wa israiliyat. Lakini wako pia katika masahaba ambao kwamba walikuwa wao pia wanachungulia zile israiliyat, vitabu vya kale. Miongoni mwao ni Abdullah bin Amr bin As, kama anavyoeleza al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani katika kitabu chake An-Nukat ala Ibn Salah, ya kwamba huyo Abdullah bin Amr bin As aliporudi kutoka katika vita vya Yarmouk alikuja na masanduku mawili ya vitabu vya kale, yani vitabu vya Ahlul Kitabi, vitabu vya watu wa kitabu ambavyo kwamba vimechakachuliwa. Sasa huyu bwana haya masanduku mawili akawa yuwachungulia yuwasoma, kisha baada yake yuenda kuwahadithia watu. Hata baadhi ya sahaba mara nyingine ikawa akihudhuria katika majalisi zake, wamwambia hadithna an rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wala tuhadithna min as-sunduq au min az-zamilatain. Ukimwambia bwana tuhadithie hadithi za mtume, bwana usituhadithie stori zako unazotoa katika vitabu vyako vya masanduku vilivyoko kwenye masanduku haya. Idhan hawa ni watu ambao kwamba waliopokea hizo, waliosoma vitabu vya Israiliyat. Kwa hivyo ziko riwaya ambazo kwamba sasa hivi tunaziona ni riwaya, kumbe aslan ni Israiliyat ambazo kwamba suyirat fi ma ba'du hadith an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ambazo kwamba baada ya hapo zikafanywa ni hadithi za mtume. Na zilifanywaje baada ya hapo ni hadithi za mtume? Tulieleza yale maneno ya Busr bin Said kwamba mushkili inakuja kwa wale ruwat, wale ambao kwamba wapokea kutoka kwao. Wal kalam yatul, maneno marefu. Alhasil hata ulama mathalan, kuna maneno hapa ya al-Imam al-Khatib al-Baghdadi katika kitabu chake Al-Faqih al-Mutafaqih sahifa 132, maneno muhimu sana kuonyesha kwamba hadithi yaweza kuwa ni sahihu al-isnad lakini matni yake ni batil. Yasema babu al-qawli fi ma yuraddu bihi khabaru al-wahid. Sema huu ni mlango wa kueleza kauli ambayo kwamba kwayo hurejeshwa habari ya mtu mmoja, yani ahadi. Asema wa idha rawa thiqatu al-ma'mun khabaran muttasila al-isnad rudda bi umur, na pindi akipokea mtu ambaye kwamba ni thiqa, mwaminiwa, mkweli, ma'mun, mwenye kuaminiwa, akipokea habari ambako muttasilul isnad, sio munqati, la, iliyoungana kabisa sanadi yake, rudda bi umur, hadithi kama hiyo yaweza kurejeshwa kwa mambo kadhaa. Rakiz, angalia ibara za ulama hizi kwamba hadithi zikawa ruwati wake ni thiqat, ni waaminiwa na ni muttasilul isnad, lakini yuraddu bi umur. Ahaduha, moja katika hayo mambo, ayukhalifa mujibati aluqul, ikhalifu yale mambo yanayopasishwa na akili. Asema fayu'lamu budlanu, yafahamika ubatilifu wake. Anna shar'a, kwa sababu sheria, indama yaridu bimujawizati aluquli, ya sheria yaleta mambo ambayo kwamba yenye kuingia akilini. Wama bikhilafi aluquli fala, ama mambo ambayo kwamba haingia akilini, hapana, sheria haileti mambo kama hayo. Na kukuja riwaya mathalan katika Sahih al-Bukhari kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuuliza mmoja katika masahaba kwamba wajua hili jua likizama laenda wapi? Akamwambia hapana. Akamwambia hili huenda chini ya arshi likasujudu likisubiri amri ya Mungu aliamrishe kesho lichomoze tena. Sasa ilmiyan aqlan, hii riwaya haingia akilini, sababu sote tufahamu kwamba jua halizami, yani likishazama halizami dunia nzima. Likizama hapa ujue pahali pengine limechomoza, likizama kule limechomoza huku kadha, shana. Sasa inapokuja riwaya kwamba yani kana kwamba hili jua likishazama hapa kwetu limezama ulimwengu mzima, manake la yadkhul fil aql. Kwa hivyo basi na Hujaji sanadi yake, wapokezi wake. Al-Imam Al-Khatib Al-Baghdadi asema la, riwaya kama hiyo turejeshe moja kwa moja. Wathani, na sababu ya pili ambayo kwamba hufanya riwaya iliyopokelewa na wakweli na ikawa sanadi yake ni muttasil ikarejeshwa, ayukhalifa nas alkitabi au sunnati almutawatira, ikhalifu nas ya kitabu, yani riwaya ije ikhalifu Qur'an. Na ndio haya ambayo kwamba tunayopigia kelele kila siku, ayukhalifa nas alkitabi au sunnati almutawatira, ikhalifu nas ya kitabu au ikhalifu sunna ambayo kwamba ni mutawatir, sunna ambayo kwamba ni mutawatir, ambayo kwamba almujtama alayhi, kama tulivyosema katika jalsa iliyopita kwamba sunna kama hii inafidisha nini? Tufidu alilm, sah. Kwa hivyo inapokuja riwaya ahadi kakhalifu hadithi ambazo kwamba ni mutawatir, hatuwezi kuishika hii, tutaiacha. Fayulamu annahu la asla la, katika hali kama hiyo itafahamika kwamba riwaya hii haina asli au mansukh, au hadithi hiyo ni mansukh. Thalitha, yukhalifa alijma, sababu ya tatu ni riwaya ije ahadi khalifu ijma, fayustadallu ala annahu mansukhun au la asla la. Kikhalifu ijma, basi hiyo ni dalili, tutatoa dalili kwamba hadithi hiyo ni mansukh, imefutwa au haina asli. Liannahu la yajuzu an yakuna sahihan ghaira mansukhin, kwa sababu haiwezekani hiyo kuna hadithi ambayo kama ni sahihi haijafutwa. La yajuzu an yakuna sahihan wa tujmia al-umma ala khilafi, kisha umma ufanye ijmaa juu ya kinyume chake. Alhasil, hizi ni nukuu za ulama ambazo kwamba twazinukuu kwenu hata mwelewe twalingania nini, hata mwelewe twasema kitu gani, sababu propaganda zinakuwa ni nyingi, kwa sababu jahala, wajinga, wapumbavu ambao kwamba hawajasoma, hawaelewi kitu wala miguu, na ndio ambao kwamba waliojivika majukumu haya kana kwamba ni yao wao peke yao, wao peke yao ndio wafaao kusema, hali ya kuwa hawajui rasmi al-aql, hawajui kitu wala maguu ya hiyo sunna yenyewe ambayo kwamba walingania. Alhasil, kwa hivyo wako ruwat katika sahaba walipokea Israiliyat. Kwa mambo kama hayo lazima tuje tuyafanyie nadhar, lazima tuyafanyie bahthi, lazima tuangalie hadithi hii haikhalifu Qur'ani, haikhalifu mujawizat al-uqul, haikhalifu ijma'i kadha wa kadha. Sunna ambayo kwamba ikija nusallim alaiha ni ile sunna ambayo kwamba ni mutawatir, allati ajma'at alaiha al-umma. Sasa hapa kuna maneno chini hapa, jana tulisema tutabainisha. Wal-Bukhari nafsuhu sarraha biraddi hadithi turba almarwiya an Abi Hurairah fi sahih Muslim. Bukhari mwenyewe ameikataa ile hadithi turba ambayo kama tulisoma katika kikao kilichopita iliyo katika sahih Muslim. Alhasil, haya tuliyosoma hapa. Wa asara al-Bukhari, na ameishiria al-Imam al-Bukhari fi iddati mawadhi', katika sehemu nyingi, min sahihi, katika sehemu zake, katika sahihi yake, ila anna baadhi al-ahadith, ya kwamba baadhi ya hadithi fihi zilizoko ndani yake, la asahu waqfuha, kauli sahihi zaidi ni kwamba ni mawqufa, yani si maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Ka hadith, kama hadithi iliyoko nambari 6556 ambapo kwamba hadithi maarufu isemayo idha altaqa almuslimani bisayfayhima falqatil walmaqtulu fi an-nar, hadithi maarufu. Hadithi isemayo kwamba Waislamu wawili wakikutana kwa panga zao, basi alioua na aliouawa wote wataenda motoni. Masahaba wakauliza, ya Rasulullah, huyo alioua tushafahamu kwamba anakosa, huyo aliouawa akasema huyu pia alikuwa ana hirsa, ana pupa ya kumua ndugu yake. Sasa hadithi kama ina hadithi ambayo kwamba batil, kwa sababu ina khalifu Qur'an. Qur'an inasema kwamba faqatilu allati tabghi hatta tafia ila amri Allah, kwamba Uislamu mapote mawili ya Waislamu yanapogombana, ushaona, lazima lile pote ambalo kwamba halitaki kuelewa, lile pote ambalo kwamba korofi lile, lazima lile pote lipigwe vita hata lirejee katika amri ya nani? Amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na ile pote ni la Waislamu nalo. Kwa hivyo hawa watakaopiga hawa ni Waislamu watawapiga hawa, kwa sababu wametoka katika amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hadithi hii inatuambia la, hawa wakiwaua hawa wote wataenda motoni. Kwa hivyo ni kinyume kabisa, kinyume kabisa na Qur'ani inavyoeleza. Kwa hivyo idha iltaqa almuslimani bisayf ay annaha laysat min kalami nabi sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo al-Imam al-Bukhari hadithi kama hii katika baadhi ya sehemu katika sahihi asema la sahu waqfuha, kwamba hadithi hii sahihi zaidi kauli ni kwamba ni mauqufu, si maneno ya Mtume. Na ukishanena tayari kwamba haya si maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam, manake si hujja hayo. Faqala, akasema baadhi ya sehemu katika Bukhari, walam yarfa'uhu Sufyanu an Mansur, huyu Sufyan kutoka Mansur lam yarfa'uhu, hajainua, yani hajaifikisha hii hadithi katika daraja ya hadithi marfu. Hadithi marfu maana yake ni hadithi iliyotegemezwa kwa Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Maana yake hadithi ikiwa si marfu, maana yake itakuwa ni mawquf. Mawquf maana yake ni kaulu sahabi, na kaulu sahabi laysa bihujja. Sasa ala fikra pia, ala fikra talabatul ilmi lazima mambo kama haya tueleze. Ziko isharati katika Sahihi al-Bukhari za Imam al-Bukhari ambazo kwamba aashiria katika baadhi ya hadithi kwamba hadithi ni batil. Isharat kama hizo hazifahamu isipokuwa ni wale ahlul ilm, watu ahlul bahthi watafhis watamhis. Al-Imam al-Bukhari anapotaja hadithi kisha akasema walam yarfa'uhu fulani, akaanza kutaja hadithi kisha chini akasema walam yarfa'uhu fulan au lam yarfa'uhu fulan an fulan. Yale maneno al-Imam al-Bukhari huwa hayataji tu hivi hivi, la, yale maneno huwa ni ishara yani kubwa kabisa kuonyesha kwamba la, hadithi hii ni sio sahihi, hadithi hii ni batil. Kwa hivyo zile isharati ni isharati muhimu sana. Kwa hivyo asema lazima hizi ahadith ahad lazima tutizame sawa sawa zilizoko katika Bukhari ya Muslim, linumayiz, ili tupate kupambanua ma dakhala fiha, vile vitu vilivyoingia ndani yake, ama zile riwaya zilizoingia ndani ya sunna, mimma huwa laisa minha, katika riwaya ambazo kwamba sio katika sunna kama tulivyoeleza. Fahadhihi nususu, basi nasi kama hizi za hadithi ahad laysat kaayati alquran, si kama aya za Quran. Yani hadithi au Bukhari au Muslim riwaya zao si kama aya za Quran. Laysat kaayati alquran, si kama aya za Quran. Mahfudhatan min at-tabdil wat-tahrif, yani hali ya kuwa ati zimehifadhiwa kutokamana na kubadilishwa, kutokamana na kufanywa kuchakachuliwa, wal khata, kutokamana na makosa, wahami ruwati, na makosa ya wale ambao kwamba wanaopokea zile riwaya. Sema hizi riwaya hazihifadhika kwa sababu tulisoma yale maneno ya Imamu Nawawi rahmatullahi alayhi, asema vipi riwaya kama hizi za ahad ambazo kwamba hazijafikia daraja ya tawatur, kwa nini zifidishe ilmu? Wahtimalu alkhata'i walghalati walkadhib mutatarriqun ilayhi, vipi? Kwa hivyo laysat mahfudha min at-tabdil wat-tahrif wal-khata'i wa wahami ruwat, lianna al-Quran al-Karim, kwa sababu Quran tukufu huwa al-mawsufu wahdahu biqawlihi ta'ala, yenyewe tu peke yake ndio iliyosifiwa kupitia kauli yake Mwenyezi Mungu inayosema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Mola asema hakika sisi ndio tulioteremsha huu kumbusho Qur'an na sisi tutauhifadhi. Qur'ani peke yake ndiyo ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amechukua dhamana ya kuihifadhi kutokamana na kubadilishwa na kutokamana na kuchakachuliwa, lakini vitabu vingine la, havina dhamana hiyo. Wadhikru, na dhikri hii iliyokusudiwa hapa huwa alquranu alkarim, ni Qur'an tukufu. Liayatin kathira, kwa ushahidi wa aya nyingi. Minha qauluhu ta'ala, mfano wake miongoni mwazo ni kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu, alladhina kafaru bidhikri, wale ambao kwamba waliokufuru dhikri, yani Qur'an, lamma jaahum, ilipowajilia, wa innahu la kitabun aziz, na hakika hiyo Qur'ani ni kitabu ambacho kwamba kitukufu kabisa, kitabu kikubwa hiki. Asema wasafi min al-ahad, na kile kiganyo, yani na zile hadithi ambazo kwamba zilizoko safi, ambazo kwamba hazina dosari, min al-ahadi, katika kiganyo hiki cha hadithi ahad, baada nadhari, baada ya kutizama, walbahthi, na kufanya tafiti, Watamhisi, na kupembua. Sharihun limujmali alquran, hadithi kama hizo zitakuwa ni zenye kusherehesha ya zile jumla za Quran. Quran ziko aya zingine kama ni mujmal, ziko aya nyingine mufassal, ziko aya zingine zimeelezwa wazi, lakini ziko aya nyingine zimekuja yani mujmal, yani haziko wazi. Kwa hivyo hizi hadithi ahad, baada ya kutizama, baada ya kupembua, baada ya kufanya tafiti, hizi zinakuwa zinasherehesha ni mujmal alqurani, zile aya za Qur'ani ambazo kwamba hazikuwa wazi. Kwa sababu mathalan Mola Subhanahu wa Ta'ala watuamrisha kwamba waqimu salata, swali namna gani, dhuhuri raka ngapi, asr raka ngapi. Hizi zote hazikubainishwa katika Qur'ani. Hizi ni aya ambazo kama zimekuja mujmala, ushaona, yani hazikupambanuliwa. Kwa hivyo hizi hadithi ahad ambazo kwamba zilizosafika huwa zitasherehesha mambo kama haya, angawa mathalan adad rakaati salawati na kadha, hizi zote zimethubutu katika hadithi ambazo kama mutawatir. Kwa hivyo asema sharihu limujmal alquran, hizo zitasherehesha zile aya ambazo kwamba zilizokuja mujmal, ambazo kwamba hazikufafanuliwa. Ghairu hakimin alayhi, lakini hizi hadithi si zenye kuihukumu Qur'an, kwa maana hizo riwaya zikija zikawa kinyume na Qur'ani hatuwezi kuzishika hizi, tutaishika Qur'ani. Liadna adna, kwa sababu kitu cha chini la yahkumu ala al-a'la, hakiwezi kuhukumu kitu cha juu. Wala laha quwwatu al-Qur'an, wala hizi hadithi hazina nguvu ya Qur'ani fi thubuti, katika kuthubutu al-hujjia na kutolewa hoja. Kwa hivyo zile riwaya tutazitumia zishereheshe Qur'ani, sio kwamba hizo riwaya ndio zihukumu Qur'ani, yani ziwe juu ya Qur'ani, kwamba zije iwe kuna hadithi hapa Hasan, lakini kuna aya 20 ambazo kwamba za khalifiana na hii hadithi, kwamba tuziate aya zote hizi kwa sababu ya hadithi hii, zote aya zote tuzifute hizi kwa sababu ya hadithi hii. Kwa sababu baadhi ya watu Sheikh, wallahi hata wajiuliza hawana akili sawa sawa, ama ni wendawazimu Sheikh. Unakuta kuna aya 10 20 Sheikh, zote zaeleza kitu fulani, lakini kuna riwaya moja tu Hasan kadha kadha ya khalifu hizi aya, lakini utakuta yani wao walazimisha kwamba zile aya ziwe chini ya riwaya kama hizi. Hii si ilmu, huu ni wendawazimu. Hizi riwaya hazina nguvu kama Qur'ani katika kuthubutu wala katika hujja. Fa in aradha nasun minha alqur'ana, ikikhalifu nasi moja katika hizo hadithi ahadi ikaikhalifu Qur'ani, saqata alihtijaju bidhalika an-nass almu'arid, basi kutolea hoja kutaanguka kutoka katika riwaya kama hiyo iliyokhalifu Qur'an. Yani ikija riwaya ikakhalifu al-Qur'an al-Karim, basi kwa kule kukhalifu Qur'ani tukufu tutaiondoshea kuitolea hujja, maana itatupa kwenye dawe la taka. Wayadkhuluha at-ta'wilu, na hii kigawanyo cha sunna hii ahadi kinaingiliwa pia na tawil, kama yadkhulu ala al-Qur'an, kama vile tawil inapoingia katika Qur'an pia katika sunna ingia. Qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, fakadhalika yajtabika rabbuka, vile vile Mola wako atakuteua, yuallimuka min tawili al-ahadith, na atakufundisha tafsiri ya mambo. Na tulieleza tafsiri ya mambo yahusianayo na vitabu. Mathalan, Mwenyezi Mungu Mola wako atakufundisha tafsiri ya kitabu mathalan vilivyoteremshwa kwa baba zako kina Ibrahim na mfano wake. Wayatimu ni'matahu alayka, na atatimiza neema yako juu yako. Yusuf aya 6. Asema wal ahadithu huna, na tafsiri ya hadithi mambo gani iliyokusudiwa hapo? Asema hiya alkutubu almunzala, ni vitabu vilivyoteremshwa. Tuko vizuri sana eh? Katika hasha nambari 11 asema waqad dhanna ba'dhu an-nasi, na hakika wamedhania baadhi ya watu, anna tawila al-ahadithi, kwamba tafsiri ya mambo almadhkur iliyotajwa hapa, huna hapa, yani wayalimuka min tawili hadithi iliyotajwa hapa, wamedhania baadhi ya watu binisbati li Sayyidina Yusuf alayhi salam, kumhusu Sayyidina Yusuf, huwa tawilu ru'ya faqat. Baadhi ya watu wamefikiri kwamba labda ni tafsiri ya ndoto tu, liurudiha tawilu ru'ya fi surati nafsiha, liurudi tawili ru'ya fi surati nafsiha, kwa sababu ya kupokelewa pia kufundisha Nabii Allah Yusuf tafsiri ya ndoto katika sura hiyo hiyo, surati Yusuf. Asema ma anna Allah ta'ala, pamoja na kwa Mwenyezi Mungu, fi hadhihi sura, katika sura hii, ma anna Allah ta'ala, pamoja na Mwenyezi Mungu mtukufu, dhakara fi hadhihi sura, ametaja katika sura hii, yani surati Yusuf, shay'ain mutaghayirain, ametaja vitu viwili tofauti, wa huma navyo ta'wilu ru'ya, tafsiri ya ndoto, ta'wilu al-ahadith, na tafsiri ya vitabu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ametaja vitu viwili katika surati Yusuf, visichanganywe katika kuelewa. Kuna tafsiru ru'ya na tafsiru al-ahadith. Tafsiru ru'ya kule ndo tafsiri ya ndoto, ama hii tafsiru al-ahadith tafsiri ya vitabu. Shahidi wa hilo ni kaulihi ta'ala, kwa sababu ya kauli yake Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema mkutubia Mtume, fala'allaka bakhi'un nafsaka, wenda wewe ukaiangamiza ukaihilikisha nafsi yako, ala atharihim, juu ya hawa jamaa. Fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim, wenda wewe ukaihilikisha nafsi yako juu ya hawa. Illam yu'minu bihadha alhadith asafa, kwa kuwa hawataki kuamini. Shona, hawataki kuamini hadithi hii ni ya Qur'ani, asafa, kuhuzuni. Yani Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam vile alikuwa akiwalingania watu na vile alikuwa na pupa na hamu na huruma, kuonea huruma hawa watu wasije wakaangamia wakifa katika ukafiri. Alikuwa yuwapata stress sana wale watu wanapowalingania hawaamini. Basi Mwenyezi Mungu ndo akamwambia fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim, yani kwa namna hii unavyoenda uenda ukaihilikisha nafsi yako kwa sababu hawa jamaa, illam yu'minu bihadha alhadith asafa, yani kwa sababu ya huzuni kali ya kutokuamini hawa jamaa hadithi hii ya Qur'an. Kahfi aya 6. Kwa hivyo illam yu'minu bihadha alhadithi, iliyokusudiwa hapo si ndoto, ni Qur'ani. Wa qawlihi ta'ala, nake Mwenyezi Mungu, Allahu nazzala ahsana alhadithi, Mwenyezi Mungu ameteremsha hadithi nzuri kabisa, nzuri zaidi. Kitaban, hadithi hiyo nini? Ni kitabu. Tashabihan, ambacho kwamba chenye kushabihiana, chenye kufanana, yani chenye utungo uliofanana kwa hali ya juu kabisa, kiasi ambacho kwamba jamaa wale walipotaka kutaba nao waandike utungo wao kama huu walishindwa. Mathania, kitabu ambacho kwamba chenye kukaririwa mara kwa mara. Zumar. Wa qawlihi ta'ala, kwa hiyo nazala ahsana alhadith kitab. Lakini wa qawlihi ta'ala, neno lake Mwenyezi Mungu pia, tilka ayatullah, hizo ni aya za Mwenyezi Mungu, natluha alayka bilhaq, tazisoma kwako wewe kwa haki. Fabi ayi hadithin ba'da Allahi wa ayatihi yu'minun, wafikiri kwamba wataamini hadithi gani? Fabi ayi hadithin, hadithi gani, baada Allahi wa ayati, baada ya Mwenyezi Mungu na aya zake, yu'minun, wataamini. Yani unafikiri kama wasipoamini aya za Mwenyezi Mungu, wasipoamini kitabu cha Mwenyezi Mungu, wasipoamini hadithi hii ya kitabu kilichoteremsha Mwenyezi Mungu, wataamini kitabu gani baada ya hiki? Kwa hivyo bi ayi hadithin ba'da Allahi wa ayatihi yu'minun, kitabu. Qawlihi ta'ala, pia neno lake Mwenyezi Mungu, fadharni, niache, waman yukadhibu bihadha alhadith, na yule ambaye kwa mwenye kukadhibisha hadithi hii ya Qur'an, huyo niachie mimi. Qalam 44. Wa qawlihi ta'ala, neno lake Mwenyezi Mungu, fabi ayi hadithin ba'dahu yu'minun, wataamini hadithi gani baada ya Al-Qur'an Al-Karim? Tuko vizuri sana. Kwa hivyo hizi zote ni aya ambazo kwamba zenye kuonesha kwamba hadithi yaja kwa maana ya kitabu. Kwa hivyo kadhalika yastabika rabbuka wa yuallimuka min ta'wili al-ahadith. Ta'wili al-ahadith iliyokusudiwa hapo ni tafsiri ya kitabu au tafsiri ya maandiko matakatifu yaliyoteremshwa kwa manabii. Kwa hivyo tawili ni kitu ambacho kwamba mamduh, ni kitu ambacho kwamba chenye kusifika. Mola Subhanahu wa Ta'ala hapa katika hii aya ameihesabu tawili kwamba ni katika neema zake kwa waja wake. Mola Subhanahu wa Ta'ala kupitia aya hii ametubainishia kwamba katika neema zake anazowaneemesha waja wake ni kuwafundisha tawili, sio tafwidh. Asema wa maana tawili, na maana ya tawili nini? Tawili asema huwa alilmu bimaqsudi nas, ni kujua maksudio ya nas.
Aya kusema akusudia huwa fahamu nasi, ni kuifahamu nasi, wal ilmu bimaanahu, na kujua maana yake. Hiyo ndio maana ya tawili. Kama yadkhulu aidan ala baadhi nusus alqur'ani was sunna, kama vile vile inavyoingia katika baadhi ya nusus za Qur'an na Sunna almajazu, majazi. Wala ibrata biman ankarahu, wala hakuna ibra kwa yule aliyoipinga majazi. Mathalan hata hawa ambao kwamba walioipinga majazi kina Ibn Taymiyyah na Ibn Qayyim al-Jawziyya, hao utakuta pia kuna aqwala ambazo mutahafita, zinagongana kauli zao. Mara sehemu zingine Ibn Qayyim al-Jawziyya akwambia majazi ni tawaghut katika matawaghit, mara sehemu zingine utakuta wakubali, mara sehemu zingine hivi. Kwa hivyo hata wao wenyewe wamejigonga gonga katika msimamo wao huo. Asema wa amma tafwidhu, ama tafwidhi nini? Fa maanahu, maana yake adamu alilmi bilmuradi min an-nas, ni kuto kujua maksudio ya nas, yani kuto kujua ni jahl. Ai anakusudia aljahlu bilmaqsudi, ni kujua maksudio ya nas. Walmatlubu huwa alilmu binnusus, kitu kinachotakikana kwa mja ni kujua maana ya nasi. La aljahlu biha, si kuto kuijua. Liadillatin kathira, kwa sababu ya dalili nyingi. Yani wewe unatakikanwa ujue maana ya nususi. Mola Subhanahu wa Ta'ala yasema kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi, kitabu hiki kimeteremshwa ili sisi tupate kuzingatia zile aya zake. Kwa hivyo almatlubu huwa alilmu binnas la aljahl biha liadillatin kathira minha qawluhu ta'ala, miongoni mwa hizo dalili ni kauli yake Mola Subhanahu wa Ta'ala aliposema hatta idha ja'u qala kadhabtum biayati wa lam tuhitu biha ilman am madha kuntum ta'malun. Hatta idha ja'u, mpaka watakapokuja siku ya Kiyama, qala Mwenyezi Mungu atasema akadhabtum biayati, mmekadhibisha aya zangu, wala tuhitu biha ilma, wala hamkuzifahamu, am madha kuntum ta'malun, kwani mlikuwa mkifanya nini huko duniani? Yani kana kwamba katika malengo makubwa ya kuletwa binadamu hapa katika hii ardhi ni yanapoteremshwa maandiko ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, afanye bidii kuyajua. Fatafwidhu madhhabun mardudun, tafwidhu madhhabu ambako mwenye kurejesha, liqaulihi ta'ala, kwa sababu ya kauli yake Mwenyezi Mungu, walladhina idha dhukiru biayati rabbihim, na wale ambao kwamba wakikumbushwa, waja wema ni katika wale ambao kwamba idha dhukiru biayati rabbihim, wanapokumbushwa aya za Mola wao, lam yakhiru alaiha summan wa umyana, hawajifanyi kwa hizo aya za Mwenyezi Mungu kwa nini? Hawajifanyi kwamba ni maviziwi na vipofu, yaani hawajifanyi kwamba hawazielewi zile aya za Mwenyezi Mungu. Hizo ni katika sifa za waja wema. Sasa unaposema tafwidhi kwamba nasi hii tuifanyie, tuseme Mungu ndo anayejua, manake wewe umejifanya kwamba huijui hiyo nasi, na wakati inawezekana kuijua hiyo nasi. Sawa le. Tulisema mathalan tafwidh yani ni kitu ambacho kwamba chaweza mtu anaweza kukitumia katika hali maalum. Mathalan yani mtu anasoma nasi aya akawa hajaifahamu tafsiri yake, anaweza kusema Mwenyezi Mungu ndo anajua maana yake mpaka pale atakapouliza ahlul ilm. Yani sio kwamba abaki hivyo hivyo kwamba Mwenyezi Mungu ndo anajua maana yake, hapana. Inabidi atafute ahlul ilm awaulize. Anapouliza ahlul ilmi ile hali inaondoka. Ama ifanye kwamba ni madhhabu hiyo anayoamiliana kwayo na nususi zote, la, hiyo ni kitu ambacho marfudh. Illa inda illa inda ajzi al-insani an fahmi nafsi, isipokuwa pale binadamu anaposhindwa kufahamu nafsi, fa innahu yufawwidhu ilmahu ila Allah, basi katika hali kama hiyo atategemeza ilmu yake kwa Mwenyezi Mungu, hata yasala anhu ar-rasikhina fil ilm, mpaka pale atakapouliza watu walio bobea waliokita katika ilmu, kama qala subhanahu, kama alivyosema Mwenyezi Mungu mtakatifu, walau radduhu, la wangeirejesha, ila rasuli, kwa mtume, wa ila ulil amri minhum, na kwa wale ambao kwamba viongozi katika wao, la alimahu alladhina yastambitunahu minhum, basi wangelijua jambo kama hilo wale watu ambao kwamba wenye kufanya kudadavua maana ya maandiko miongoni mwao. La alimahu alladhina yastambitunahu minhum, wangejua hiyo maana yake wale watu wenye kungamua maana ya maandiko miongoni mwao, istinbat, kuweza kungamua hukumu fulani katika andiko. Kwa hivyo hii ni kazi ambayo kwamba ya ahlul ilm. Kwa Kwa hivyo walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Kitu kinapokuja kipelekwe kwa mtume akiwa hai, akiwa hayuko mtume sallallahu alaihi wa sallam kama sasa hivi, kipelekwe kwa ahlul ilmi, ndio ambao kwamba waweza kufahamu. Kwa hivyo hiyo sio madhhab mustaqil kwamba mtu aifanye kwamba ndio madhhab yuamiliana kwayo na nususi zote za Qur'ani. Hapana, ni kitu ambacho kwamba aweza kukitumia mtu katika hali fulani, ama baada ya hapo inabidi afanye bidii ya kuuliza ahlul ilmi wa kadha wa kadha. Hali yangu hairuhusu kuendelea, wallahu a'lam. Tutakutana katika jalsa nyingine inshallah.